Mimi kwa majina naitwa Selemani Hamza Zawamba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa London. Tukio la leo ni la vijana wenye au wananchi wenye hasira kuja kuchoma hii nyumba moto, na sababu ya kuchoma nyumba moto ni kufuatia mauaji ya kijana mwenzao ambaye yalifanyika jana. Yule kijana mwenzao na mwenye nyumba hii walikuwa na mkataba wa pikipiki. Sasa walikuwa kuna madeni ambayo walikuwa wanadaiana. Sasa inaonekana yule aliyetoa mkataba wa pikipiki akawa amekwenda kunyang'anya pikipiki kabla, kwa sababu alikuwa anamdai. Kwa hiyo kukawa kuna ugomvi wa pikipiki, ndipo marehemu huyo alipigwa na kitu kizito, lakini baadaye tulikuja kukuta ni gongo, piga maeneo ya nyuma, kwa mujibu wa maelezo ya majirani ambao walikuwepo, kaanguka chini, wakampeleka hospitali, basi amefariki hospitali ya mkoa. Sasa vijana wenzake baada ya kupata lile tukio wakataka kuja kufanya fujo jana. Kufanya tukio jana, nashukuru pamoja na mheshimiwa diwani tulifanikiwa kudhibiti, kwa sababu ile pikipiki ilikuwa iko ndani. Tukafanikiwa jana ile tukaitoa na tukaikabidhi mikononi mwa polisi pamoja na vile vielelezo vingine ikiwemo lile gongo na kofia ya marehemu. Sasa leo hii muda baada ya kuwa mwili wa marehemu umetolewa hospitali mochwari umeletwa nyumbani, ndipo hasira ziliwapanda wale vijana wakaja kufanya mashambulizi. Bahati mbaya mimi na wajumbe wangu tulikuwa tuna kikao cha kamati ya mtaa kuhusiana na tukio hilo ambalo limejitokeza katika mtaa wetu. Tulipofika awamu ya kwanza tukawakuta, tulikutana nao wanarudi. Kwa hiyo tukakuta hali ni salama. Vitu vingine ambavyo tulikuta nje hapa, kulikuwa kuna masufuria walipiga piga, tuliyakusanya tukawa tumeyakabidhi ndani na sisi tukawa tumerudi. Awamu ya pili walipokuja sasa ndo wakaja kufanya sasa uhalifu wa kuwasha moto. Kipindi hicho sisi tayari tulishakuwa tumetoa taarifa polisi. Na awamu ya pili tulipokuja polisi na sisi walitangulia kufika polisi. Kwa hiyo ndivyo hali ilivyojitokeza. Sisi tumefika tumekuta uharibifu kama huo ulivyokuwa, na inaonekana kwa hasira walizokuwa nazo, hata lilivyokuja gari la zimamoto kufika maeneo wakawa wamelizuia kupanga mawe. Ndivyo hivyo, ndugu waandishi wa habari.
Na pengine unaweza ukafahamu labda marehemu ameacha watoto wangapi, hata jina lake hukututajia, pengine unaweza ukawa unafahamu na mmiliki wa nyumba hii pengine tukapata.
Marehemu mpaka watoto alioacha ni watoto watatu
na mke mmoja.
Na mke mmoja ambaye huyo watatu amejifungua karibuni tu, nadhani kama hata na wiki 2 kwa njia ya operation. Amemwacha mjane ambaye ana mtoto mdogo wa kiume.
Na jina lake marehemu tunaweza kuona?
Jina lake ni Sharifu Omari Luambano. Alikuwa ni katibu mwenezi wa CCM tawi la Amani. Vile vile alikuwa ni mwenyekiti wa waendesha pikipiki katika mtaa wetu.
Na bosi wake huyu labda pengine unaweza kufahamu labda.
Huyu bosi wake, kwa sababu huyu in fact hakuwa bosi wake kamili. Huyu alikuwa ni shahidi na bosi wake, kwa sababu yeye mkataba aliingia na bosi mwingine ambaye anaitwa Alpha Muhoja, ndio ambaye waliingia naye mkataba. Sasa huyu Adili Mpambuka yeye alikuwa ni shahidi. Kwa hiyo Alpha alipokwenda JKT akawa amemwachia Adili kukusanya mapato ya ile pikipiki za mkataba. Kwa hiyo ndivyo ilivyo.
Sawa.
Esther John Haule.
Ndio.
Mimi jana nilikuwa napika mle jioni, nilikuwa na mtoto wangu kwa anasoma awali. Kipindi napika nikamwambia Nelson, mbona kuna mtu kama amedondosha kitu? Akaniambia yeye mama, kama nimemwona mtu ameshika pikipiki naenda nayo hivyo. Basi mimi nikaamua kuacha. Nikaendelea kupika chakula. Sasa baadaye nikaona kule kama vile kuna watu wanapigana. Nikaacha chakula nikaenda pale. Nilipofika pale nikakuta huyu shemeji na yule pale mwenye nyumba wanagombania na hiyo pikipiki. Mimi nikamwambia hivi, shemeji acha, msigombane, mtafika kuumizana kwa sababu namjua yule ana hasira sana. Nikamwambia acha, msigombane, muelewane. Yule huyu shemeji ni kweli akaacha. Ila yule pale alipokuwa sasa huyu alikuwa anazuia ile pikipiki sifanyeje isichukulie kuingia ndani. Yule pale alikuwa anakataza, yeye alikuwa anataka ingie ndani. Sasa yule Alipoona huyu anakataza kuingiza pikipiki ile ndani, yule akatoka yuko kuanza kumpiga huyu. Akaanza kumpiga humu hivi, yule huyu kaka kumfanya kitu chochote, akaamua kumwacha. Kwa sababu mimi nilimwambia mwache. Baadaye mume wangu aliondoka, alienda nyumba ile pale. Nikamuita, fanya haraka, watu wanapigana. Alipofika akatua mzigo wake hapa akakimbia kule. Alipofika pale akasema, kwa nini mnagombana? Acheni kwanza. Sasa yule nani bwanangu mimi akawa hataki ile pikipiki ingie ndani. Akawa namwambia iache tu pikipiki hapo hapo. Yule pale alikuwa mbishi. Alivyokuwa mbishi baadaye yani alikuwa na kati ya mtu na mtu. Alikuwa anataka wasipigane, yani wasishikane. Sasa mume wangu mimi akawa amemshika huyu ili kumtoa huyu wa nyuma simpige. Kipindi anamtoa huyu, huyu pale ndo akapata nafasi. Akachukua jiwe, akamrushia, huyu shemu akabonyea chini. Baada ya hapo akachukua mti ambao alikuwa amechochea jikoni, akamgonga yule shemeji, akadondoka chini. Alipokuwa amedondoka chini, sisi tukamwambia sio vizuri, acha kufanya hivyo. Yule shemeji alipokuwa amedondoka chini, huyu hapa akachukua ile pikipiki akanani. Sasa mimi nilikuwa nimebaki na huyu shemeji. Yule bwanangu akakimbia akaenda kijiweni kuchukua pikipiki, na mimi baadaye nikaita kama vile mwizi mwizi, ili majirani watokee. Baada ya pale, huyu shemeji alipoingiza pikipiki, watu wa getini walipofika, akawa alipoona pale tatizo ni kubwa, ule mti akauchukua, akautemea mate mara tatu. Baada ya hapo akamtemea na yule pale aliyodondoka chini ambaye ni shemeji huyu hapa mate mara tatu, akautupa chini ule mti akaondoka. Yaliyotokea ni haya, wakawa wamemkimbiza, akawa ameelekea hivi.
Kwa hiyo amekimbia huyo mtu.
Asante. Kwa majina naitwa Ali Ali Musa, ni mkazi wa eneo la Kwaboko mbili. Huyu marehemu ni mtoto wa dada yangu, kwa hiyo mimi ni mjomba wa marehemu. Kwa siku ya jana ya
Tarehe
tarehe 14 mnamo saa 4 ya usiku nilipigiwa simu na raia wema ambao waliofika pale kwenye eneo la tukio alipokuwa ameshambuliwa huyu marehemu, na wakampa msaada wa kwanza wa kumkimbiza hospitali ya rufaa mkoa wa Ruvuma. Na waliponipigia simu kwamba Sharifu namfahamu, nikamwambia ni nani yako? Mdogo wangu. Akasema basi yupo hali mbaya hapa hospitali ya rufaa kwa mkoa wa Ruvuma. Kweli muda ule nilikuwa nimelala, lakini usingizi ukaniisha na kufanya haraka kwenda hospitali. Kwa nilipofika pale nilikuta wale ambao niliokuta mbele wakanipa utaratibu ya kwamba kwa kweli hali ya Sharifu amevamiwa na pikipiki yake iliporwa, kwa sababu yeye shughuli zake ilikuwa ni dereva bodaboda. Ile bodaboda ndio iliyompelekea maucho wake, kwa sababu nieleze kwamba yeye alichukua mkataba ile pikipiki. Kwa hiyo ule mkataba ulipofikia bado miezi miwili au mitatu kumaliza, lakini kwenye maandikishano yao inasemekana kwamba ilibidi kwamba amalize tayari umeshaisha, yani kwamba mwezi wa 7 au wa 8, maana yake leo wa 10 huu, kwamba ule mkataba uwe umeisha, lakini kwa sababu kuna siku ambazo alikuwa anakutana na tatizo, matatizo yasiyozuilika, alikuwa apeleki hesabu, ikaonekana kwenye hesabu sasa bado miezi hiyo miwili au mitatu, lakini hilo lilipelekea inasemekana kwamba hadi kuandikishana mbele ya serikali ya mtaa kwamba inapofikia mwezi wa 10 tarehe walikubaliana, sijajua kama ilikuwa tarehe ngapi, kwamba awe ameshamaliza ile deni baina yake na bosi wake. Na bado inaonyesha kwamba yule alikuwa na marugha za vitisho kwa dereva wake, yani kwa Sharifu marehemu huyu, alikuwa anapelekea maneno ya vitisho kwamba bwana, usipokuwa umelipa nitakufanya kitu ambacho hutasahau. Basi yale maneno Ikabidi wazungumze mbele ya uongozi wa serikali ya mtaa, na wakafika mahala yule akakiri kwamba sitaweza kufanya lolote katika hilo. Kwa kweli hadi kufikia tarehe 14 ya jana ndipo yule bwana akawa amevamiwa na kushambuliwa na kupelekwa hospitali kama nilivyosema. Na mimi nilipopelekewa, nilivyoletewa hiyo taarifa, nilivyoipata, nikaja pale hospitali kwa kumshuhudia, ni kweli ni mjomba wangu Sharifu. Ilipofikia saa 5:30 madaktari wakanipa taarifa kwamba wewe tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini tumeshindwa, Mungu amechukua. Kwa hiyo akawa amefariki.
Sawa, na mazishi.
Anaitwa Sharifu nani?
Sharifu Omari Wambali.
Sawa, na mazishi yanatarajiwa kufanyika siku gani?
Na mazishi tunatarajia kufanya siku ya kesho ambayo itakuwa ni tarehe 6 kesho.
16.
Na mliwezaje kujua kwamba aliyetekeleza tukio hilo ni bosi wake ambaye amempa pikipiki?
Mimi binafsi hilo kwanza bado sijalifanyia kazi kwa sababu siishi naye. Maana yake hapa anaishi na mama yake na watu wanaomzunguka. Kwa hiyo mimi naishi Bomba Mbili. Kwa kifupi kwamba nilivyopewa tu ile taarifa kwamba amepatwa na tatizo hili, ndipo nikakimbilia eneo la tatizo, eneo ambalo nilioelekezwa kwamba yupo kama nilivyoelezwa kwamba hospitali ya rufaa. Kwa hiyo nikaja pale, pamoja na yote alipojitokeza, mwili nikaupeleka mochwari na kurudi hapa nyumbani kupanga kukaa na ndugu kujua tunafanyaje juu ya kuendesha taratibu ya mazishi.
Na huyo mwajiri wake alikuwa anaitwa nani? Ulivyosikia.
Hiyo ndo bado sijalifuatilia.